Yes, haleluya, mtu wa Mungu unayenisikia wakati huu. Basi siku ya leo nitaomba niongee na wewe kifupi sana, mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mwinjilisti, mchungaji, askofu, nabii, mtume, hata wewe tu unayeenda kanisani na kuingia kanisani, nitaomba unisikie kifupi tu. Nataka nikujulishe mtu wa Mungu ya kwamba sisi ni wale ambao tutakuwepo duniani na kusema sema sana mambo ambayo yanaonekana kama sio Injili, yale ambayo watu wanaonewa kwayo. Basi sisi tumeamini na tumeelewa kwamba Mungu ni mambo ambayo ametuweka kwayo kuyaongea sana na kuyazungumza sana hayo, vile vilio vya watu, watu wanavyoonewa, sijui Ngorongoro wanavyodhulumiwa, haki zao, kufukuzwa kwenye maeneo yao wakidai sijui tunawekeza au binafsishaji na nini na nini kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi. Hapana, sisi tunajua hizo ni dhuluma kama dhuluma zingine tu ambazo mtu anaweza akaamua kumdhulumu mtu na akiwa anajua tu kabisa hakuna yeyote atakayeweza kumfanya chochote. Kwa sisi tunajua kabisa kwamba utumishi wa kweli na utumishi wa Mungu kabisa ni kuyasema yale maonezi ambayo watu wanaonewa. Ndio maana Biblia inasema kwamba lieni na wanaolia, lieni na wanaolia. Manake ikiwa mtu anahuzunika, basi neno la Mungu lilitaka tuhuzunike pamoja naye. Ikiwa mtu anateseka, basi ilifaa tushiriki yale mateso, tushiriki kwa namna moja au nyingine yale maumivu, kuonyesha kwamba hata sisi hatukubaliani na vitu vya namna ile. Sasa mtu wa Mungu unayenisikia hivi sasa, imekuwa ni vituko makanisani, ni vituko wapi mitaani, kwenye mikutano ya Injili na namna nyingi sana, kwamba watu wanajua kwamba Injili ni kile ambacho tulikaririshwa toka zamani tu, kwamba Injili ni kufoka tu na kuambia watu haleluya, tunaenda kwa Yesu, tunaenda kwa Mungu, acheni dhambi, wazinzi acheni uzinzi, njoni kwa Yesu. Amna, kuna watu ambao tunashindwa hata kuwasaidia kwa sababu wakituangalia wanaona ni muda wote wa kufokafoka tu, ni injili za kufoka, na tushajua kabisa kwamba injili ni kufoka na kupigapiga tu makelele yasiyokuwa na mpangilio. Ikiwa tu kuna watu kumbe wanateseka, wanalia, wanaonewa, na tulitakiwa tuwasaidie pasipo kujali kwamba watakuja kwenye makanisa yetu au hawatakuja kwenye makanisa yetu. Hivyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba injili ya kweli na injili yenyewe ya Yesu Kristo sio ile tu ambayo nataka tu ufoke uambie watu jehanamu ni mbaya, utachomwa na moto, sijui utafanya nini. Hamna, kumbe kuna watu tu utakiwa tubebe, tujaribu kubeba mizigo yao, hata kama hatutaibeba kwa namna fulani, ila hata kwa kupiga kelele na kupaza sauti moja hivi, ifikia hatua wale wanaowatesa wenzao na kuwaonea wenzao wawe wanajua tu kabisa kwamba hapana, kila hiki tunachokifanya kinajulikana na watu wengi, kinatambulikana na watu wengi, watu wengi wanajua uonezi wa namna hii. Ifikia hatua wawe wanaogopa kuwaonea wenzao, wao wanaogopa kutesa wenzao. Lakini mambo yamekuwa sivyo, yamekuwa kinyume sana, kwamba unashangaa uonezi mwingi umeanzia makanisani. Uonezi mwingi umeanzia makanisani. Ukizungumza habari za makanisani, mambo yalivyo sasa, unaona yani ni wale wale tu ndio wanasiasa wanapiga kimpango wao, wachungaji wanapiga kimpango wao, yani mambo yamekuwa ni hovyo hovyo kweli kweli. Lakini sasa sisi ni wale ambao tutakuwa tukisema yale ambayo watu wanaonewa, yale ambayo watu wanadhulumiwa, yale ambayo watu wanateseka, wanaumizwa. Hivyo tumejipambanua kwamba tutakuwa tukiishi maisha ya namna hiyo. Ni kweli twaweza kuonekana kama ni watu fulani ambao tumeacha neno la Mungu. Mtu wa Mungu, neno la Mungu ni kutetea watu, ni kufanya watu wasilie. Ndicho alichojia Yesu. Uliona Yesu anawaambia watu, haya, haya, nimekuombea, nimekuponya, kuanzia leo utakuwa mshirika wangu, unanifuata kila ninapoenda. Kuna watu aliwaombea, aliwaponya, akawaacha wakaenda zao.
Aliwaambia tu wasitende dhambi tena. Manake we nenda utakakoenda, ishi kaishi utakavyoweza kuenda kuishi huko, lakini kikubwa zingatia usitende dhambi tena huko utakakoenda kuishi. Hakuwaambia kila mtu haya twende kuanzia leo uwe mshirika wangu, uwe unanifuata. Hapana, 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 hapana. Hapana. Sisi leo hii nataka mtu ili umuunge mkono, msaidie, basi mpaka awe mshirika wako anayekufuata tu muda wote tu namkamua sadaka, basi huyo ndo unajua huyu naweza nikamtetea. Na kumtetea kwenyewe ni kule ambako nakuta yani kiuhalisia sio kumtetea. Mtu wa Mungu, hebu nisome Biblia hapa katika kitabu, nisome Biblia katika kitabu cha Isaya 40. Isaya 40 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Kazi ya mtumishi wa Mungu ilikuwa ni kuwatuliza watu mioyo. Kazi ya neno la Mungu ilikuwa ni kuwafanya watu watulie mioyo yao. Wale wanaoumia basi wahakikishe neno la Mungu linakuwa linawatuliza mioyo. Sio mtu anasema anaenda kusikia neno la Mungu au kusikiliza neno la Mungu, badala ya kutulizwa mioyo, moyo anaenda kuvurugwa moyo zaidi kwa mamichango, masadaka, manini. Sio dhambi kutoa sadaka, lakini elewa hapa vizuri, mtu wa Mungu, elewa hapa vizuri, kwa sababu wengi wamekuwa wakitafsiri hovyo sana hapa kwa mamichango, kwa manini. Mtu nakuta ana shida ya namna fulani, unakuta baada ya kutulizwa moyo anavurugwa na mamizigo mengine yasiyoeleweka, mamizigo ovyo ovyo makanisani humu. Hapana, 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 hapana. Ifikie hatua watu neno la Mungu liwe limeenda kama Biblia ilivyokusudia, kwamba neno la Mungu lilikuwa ni kutuliza watu mioyo, watu wanaoteseka, watu wanaodhulumiwa. Mfano watu wanaodhulumiwa Ngorongoro huko. Leo nilikuwa nasikiliza klipu moja hiyo ambao wazee wa huko wamejikusanya, wanazungumzia juu ya kuteswa, juu ya kufukuzwa kwenye maeneo yao, ya kunyang'anywa haki zao na kufukuzwa hayo maeneo. Alafu kuna baadhi ya watu walitoka kwenye serikali na kusema kwamba wameshashirikisha wananchi wa eneo lile. Kumbe hamna, ni uhuni tu mtupu wa watu fulani ambao wao wamejipambanua tu kama ni watu fulani watakao kuwa wanatenda tendo lolote kwenye nchi na kumfanyia mtu yoyote pasipo kushirikisha wananchi. Wao wanafanya maamuzi yao, na wakisema tumewashirikisha, kumbe hamna, ni uongo mtupu. Hivyo hayo yote ni maonezi ambayo watu wanateseka. Na licha ya hayo tu, yako maeneo mengi watu wanadhulumiwa haki zao, watu wanateswa maeneo mengi. Mwenye mamlaka yani amekuwa ni mwiba, yani wenye mamlaka wengi wamekuwa ni mwiba kwa wananchi. Atachoma yeyote anayetaka na wakati anaotaka na saa anayotaka na wakati anaotaka, kwa sababu anajua hakuna wa kumfanya lolote. Hivyo tunawaambia watu wa Mungu, kazi ya neno la Mungu ilikuwa ni kuwaambia hawa watu, ni kuwatisha hawa watu kwa neno la Mungu, ni kuwaogopesha hawa watu kwa neno la Mungu, kwamba ukiofanya uovu wa aina yoyote utafunuliwa na kuwekwa wazi, utawekwa peupe, kwa sababu ya neno la Mungu lilitaka hivyo. Na ndio maana nasema kila kilicho sirini, kila kilichofichwa kitawekwa peupe. Yesu mwenyewe anasema yeye alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani, ili kuziharibu kazi za shetani. Kuzivunja kazi za shetani na kuziharibu kazi za shetani ni kuyadhihirisha mambo yote ya gizani, kwa sababu waovu wanataka kila kitu atakachofanya kiishie sirini huko huko. Ndio maana tutasikia mambo mengi, unakuta watu wanaonewa mahakamani, ambako ndo mahakamani wanasema tunapatia haki huko, wanateswa, wanadhulumiwa, wanafanyiwa vitu vibaya huko. Lakini ukijaribu kulizungumzia jambo lilo, unasikia unaingilia mahakama, swala liko mahakamani, hutakiwi kuingilia mahakama. Hapana, watu wa Mungu, huko mahakamani tumeshaona ni watu wanadhulumiwa sana, watu wanateswa sana. Hivyo bado sisi maisha yetu tutaishi kwa ajili ya hiyo, tutakuwepo kwa ajili ya jambo hilo, na tutaendelea kuongea sana uonezi unaoendelea katika jamii, ikiwa tu uonezi huo tutakuwa tumeujua upo dhahiri kwenye maisha yetu, upo dhahiri kwamba hapa wazi kabisa mtu ameonewa ili jambo. Hivyo mtu wa Mungu, neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe uliyenisikia, na itakuwa ni vema sana kama umeelewa, ewe Mpentekosti, Ewe askofu, nabii, mtume, utume, uchungaji, utumishi wa Mungu kiujumla, sio kupiga tu makelele vile, oh, tutakwenda mbinguni, tutakwenda. Biblia yenyewe inasema kwamba mnawafanya watu kuwa wajehanamu mara mbili kuliko nyie. Amen.